Kwema?
Kwema Latifa, mzima?
Mimi mzima, sijui wewe.
Mimi niko salama kabisa, nishapoa. Sio wewe mwenyewe.
Na jezi ya Ikulu.
Kabisa, sio tu jezi ya Ikulu, bali wanayanga wanatakiwa wajivunie kwa kitu kimoja, jezi ambayo imezinduliwa na marais watatu. Haijawahi tokea duniani kote jezi kuzinduliwa na marais watatu. Wa kwanza Mama Samia Suluhu Hassan, wa pili Engineer Hersi, wa tatu rais wa Malawi. Kwa ukiangalia, yani sijawahi sikia tangu nazaliwa mpaka nafika hapa. Waulize magwiji na magwiji kwamba je, ilishawahi kushuhudia tukio kama hili la kuzinduliwa jezi Ikulu ndani. Cha kwanza, jezi imezinduliwa Ikulu. Cha pili, ndani ya marais watatu, haijawahi tokea duniani. Yani licha tu kwamba ya kuzinduliwa Ikulu, nilikuwa nalala sawa na kuota kwamba hii jezi naisubiri itatoka lini. Najua itatoka jezi nzuri, lakini nilikuwa nasubiri siku jezi gani itazinduliwa lini. Kwa hiyo nilipoangalia mishale ya saa 4 na saa 5 saa 6 mzigo uko hivi, nikasema hapa leo nitaamkia Jangwani, nikamalize, nikaingia kwenye historia vyote, kwa kukopa, kwa kuiba, kwa kunyang'anya, nivae jezi na mimi nijione binadamu.
Vyovyote vile.
Hichi na kifananisha.
Yaani hiyo ndo kusema liwalo na liwe.
Siku moja Latifa, kama unakumbuka, nilikwambia siku ile, hili ndio shuka langu, na hii leo nakwambia hichi ni kitambulisho cha taifa. Kitambulisho cha taifa. Jezi imezinduliwa Malawi, Ikulu na Mama Samia ndani. Sasa hii nikikanyaga Malawi leo hii wanajua huyu ni mwananchi wa Tanzania. Yaani hichi ni kitambulisho cha taifa cha mwananchi, yani bila visa, visa ya nini? Hata nikifika yani sio Malawi, nchi yoyote wakiona nimevaa hii jezi na hii nembo, wanajua tu hichi ni kitambulisho cha taifa. Yaani hakuna kuzuiliwa, hakuna mbambamba. Kongo kwetu, sijui Malawi yetu, sijui wapi kwetu, sijui Mali, kila sehemu wanautazama huu uzi. Huu uzi ingekuwa umezinduliwa kwa mfano, let's say wapi ni Uingereza, uzi huu ungeuzwa hata kwa dola 40,000.
Kabisa.
Lakini ni kwa sababu Tanzania Yanga yetu sisi yani inawapenda sana, inawapenda
Yaani hiyo 40,000 ni ndogo.
sana kwa uzi huu, yani ubora wa uzi huu 40,000 ndogo. Yani mimi naweza nikakwambia Latifa, nivute, nivute, ukanivuta mpaka wapi? Univute mpaka wapi? Na bado sasa nawaambia, umeona? Oneni ndugu zangu, vuteni. Na bado Latifa anakuambia mimi tumeshazindua sasa. Hii tumezindua kwamba jezi ya Ikulu, tumezindua kitambulisho cha taifa kipya, na bado tunasubiri madera yao wanayowazindua. Wakishazindua vijora vyao, sisi tununue, tuwanunulie wake zetu. Tuwasubiri wazindue vijora vyao, madera yao, baibui zao. Sisi tutakubali. Maana hizo tutajiita jina, tutaita abaya. Tumekubaliana ndugu zangu? Kwa majina tutaita abaya.
Tumekubaliana.
Tunasubiri maabaya yazinduliwe. Yakishazinduliwa sisi tutatoa hela zetu mfukoni tununulie wake zetu. Lakini hichi ndio kitambulisho cha taifa na ndio mtoko wa kila siku. Nguo hii unakwenda kuolewa hata Omani. Ikulu unaingia yoyote unaolea. Haina haja ya kuvaa suti brother. Hii unavaa suti ya nini? Kama ukiwa na jezi ya Yanga. Kokote unakwenda brother.
Mbona wanasema ile rangi ya kule kwenye Instagram tofauti na huku kama imepauka pauka.
Sio kweli, waje waangalie live. Mimi naona iko sawa tu. Iko sawa tu. Haijapauka, haijafanyaje. Iko sawa, labda wao makala blind, lakini kiukweli hii jezi mimi naona iko sawa. Ina ubora na nimekubali, watu wamevuta hapa na umevuta mwenyewe umeiona. Mpaka ninatamani hata ningekuwa ukimaliza hapa usogee pale nikakuchukulia uzi uvae uone unavyokupendeza.
Haijachanika, wananchi mko vizuri. Utaninunulia?
Ah, kabisa. Kabisa.
Na mimi naongezea katika jezi zilizoletwa za kibabe, hii ndio jezi ya kibabe.
Sina mbambamba kabisa kwa hilo. Kabisa brother.
Yaani zote. Hii imetisha.
Vibaya mno. Yaani
Mbona bado hujapata? Ah, umeiweka huko.
Ana mimi nachukua kwanza miogo kwanza. Alafu baadaye lakini ni bonge ya jezi.
huyu sheria Latifa, na kuhakikishia huyu Sheria Ngowi apewe maua yake. Sheria Ngowi, sisi hatupendi kusamini vya kwetu, lakini sisi tuna madesigner wazuri, tunaweza. Sheria Ngowi apewe maua yake popote alipo. Sheria Ngowi anatakiwa apewe, watukuzwe. Ndugu zetu wanafeli kwa sababu hawana designer, wanapika huko chubli chubli. Mzee twende na wameona mzigo huu hapa. Bundika babu, tutolee mzigo. Mambo ya chubli chubli hayaache. Sasa hivi watafuta designer Mtanzania muamini wampe kazi. Sheria Ngowi ni mfano kwa Tanzania. Anafanya vitu vikubwa, vikubwa mno.
Na wananchi mnaridhika na mnafurahi na mnatamba nayo.
Sikufichi, mimi nikivaa hii jezi hata nisipokula sisi njaa.
Yaani amani amani.
Sijahisi njaa, fikiria nimetoka kazini jana.
Amani amani.
Nilikuwa night shift. Nimetoka kazini, kama siku hiyo ulivyonioja. Na leo tena ndivyo hivyo. Nimetoka kazini kwa ajili ya uzi, nikasema nitafunga foleni, niwe na usingizi, nisiwe na usingizi, nitalalia Jangwani, nihakikishe nimepata uzi wangu na nirudi. Hichi ni kitambulisho cha taifa, si kamati kokote ninapofika. Kokote. Jezi imezindua na Mama Samia, Imezinduliwa na rais wa Malawi, imezinduliwa na Engineer Hersi, rais bora Tanzania hii na kote hii bara.
Na wananchi mnatamba nayo.
Bala sio kutamba nayo. Mimi sasa hivi ukiniambia nikatoe posa naenda hivi nilivyo. Yaani hivi kwanza nikifika tu hata wakwe zangu wanaona huyu bwana ana pesa. Huyu bwana yuko sasa na ana hela, ana mbambamba. Umeelewa? Yaani ana hela, ana mbambamba. Mimi na faster tu shika kaingia tajiri. Yaani kaingia mtu nilivyopendeza, kaingia mwanaume, kaja mwanangu atakaolewe hapa kweli.
Na jezi ya Yanga.
Na jezi mzigo, maana sio jezi ni kitambulisho.
Sasa ukimkuta baba mkwe upande wa pili
Baba mko panda, baba mko mwenye. Unajua hao wenzetu sio kama hawapendi. Wanapenda ila wanaumia moyoni, anaipendea moyoni. Kuna watu walikuwa wanatetema chooni, hujui hiyo. Mimi na mwanangu mmoja anaipenda kweli kweli Simba yake, lakini anakuambia yule Mayele hii Yanga sasa hivi. Mpaka mwisho wa siku nikamwambia kwa nini uteseke, rudi huku. Mjomba akienda hata bafuni anatetemea bafuni. Yanga ni maji, utayanywa, utayapikia, utaogea, huyakwepi. Yanga hii huikwepi. Mimi sasa hivi natamba. Hebu angalia ingekuwa Simba leo ingekuwa hivi. Angalia shabiki wote ndugu zetu wa Makolo, angalia. Mwili hawana. Mwili hawana.
hawana raha.
Hebu ona mimi nilipo sasa hivi. Yaani nimechagua laji imekataa. XL ndo imenikubali. Yaani zile jezi za mara kwanza zimenenepesha kiasi chake. Mara kwanza nilivaa laji. Sasa hii nimevaa X large kwa sababu ile ya mara ya kwanza inaonekana imeshanenepesha. Yaani sasa hii sijui nitavaa XXL, sijui itakuwaje. Sheria ngoi ya pema maua yake popote alipo.
Uzi umezinduliwa mbele ya marais watatu.
Nashukuru sana.
Rais wa Malawi, haijawahi kutokea.
Haijawahi tokea brother. Dunia hii haijawahi tokea.
Rais wa Malawi, Rais wa Tanzania, Daktari Mama Samia Suluhu Hassan na engineer Dark Blue.
Kitambulisho cha taifa. Hersi Saidi, fundi, mtu ambaye asitabirika.
Dark Blue. Ukiwa maji ya kunde, ukiwa mweupe, ukiwa mweusi, huu uzi unakufaa.
Oh, tumemchukua Fabrice Ngoma wapi? Mimi namsikiza yule mwamba, kichwa kimoja tu kinaumiza klabu kubwa, klabu zote.
Hey, mkimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Mzee, ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.